Tulichokizungumza kikubwa ni kwamba tunahitaji kupunguza pressure ya huu mchezo. Sisi hatuhitaji kupoteza. Sisi tunahitaji tupate matokeo ambayo yatakuwa sahihi kwetu, iwe kushinda au iwe kusuluhu. Kwa hiyo tunajua washabiki watakuwa wengi wanakuja kufurahia kukabidhiwa kombe kwa timu ya Yanga, lakini na sisi pia tuna mahitaji yetu. Yaani hapa pana approach mbili. Kuna mtu anakabidhiwa ubingwa anafurahia, lakini kuna mtu anatafuta nafasi ya kubaki ligi kuu. Kwa hiyo sisi tunaenda na approach yetu na mahitaji ya mechi yetu ya kesho.
Mwalimu, shukrani sana.
Asante.
Sasa ni mwalimu msaidizi wa kikosi cha Tabora United Bernard Fabian akizungumza namna ambavyo wao kama Tabora United wamejiandaa kwa kabili Young Africans. Na sasa ni niongee naye nahodha Said Mbati naye kuzungumza namna ambavyo wachezaji wa Tabora United wamejiandaa kuelekea mchezo huu. Said, ukiwa kama nahodha, zungumza na wanahabari na wanakutazama hivi sasa, ikiwemo watu wa Tabora, namna ambavyo nyinyi kama wachezaji mmejiandaa kuelekea mchezo huu.
Asante sana. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika Dar es Salaam tukiwa wote wazima wenye afya. Lakini jambo kubwa naweza kuambia watu, sisi kama Tabora kesho tutaenda kucheza mpira na kwenda kutafuta pointi 3, kwa sababu tunajua umuhimu wa mchezo wa kesho kwenye timu yetu na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kutafuta matokeo siku ya kesho. Najua Yanga ni timu kubwa na timu ambayo ina wachezaji wazuri, na hususan mechi ya kesho wao wanaenda kukabidhiwa kombe lao, kutangazwa rasmi kama wao ni mabingwa wa ligi tunayoenda kuicheza. Kwa hiyo ni mechi ya aina yake, watu wakija watakuja kuona burudani, lakini kwa upande wetu sisi siku ya kesho ni lazima tutafute matokeo.
Sawa, shukrani. Maswali? Okay. Umejiandaje kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans?
Asante. Asalamu alaykum.
Salaam.
Kwanza awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kuweza kutufikisha siku ya leo salama. Ametutoa Tabora mpaka hapa Dar es Salaam, kwa ni jambo jema la kumshukuru. Kuelekea mchezo wa kesho, sisi kama Tabora United maandalizi yamekamilika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote wapo katika hali nzuri, hatuna majeruhi. Kwa hiyo ni uamuzi wetu tu sisi walimu, nani atumike nani asitumike. Kwa hiyo hilo ni jambo jema kwetu. Lakini kuelekea mchezo wa kesho, tunajua umuhimu wa mchezo wa kesho kwetu ni mchezo wa namna gani. Tunaenda kucheza na timu ambayo ni timu kubwa, mabingwa, wameshatangazwa kuwa mabingwa. Kwa hiyo na sisi nafasi tuliopo tuko katika nafasi mbaya. Kwa hiyo tunajua ugumu wa mchezo huo, lakini pia tunatambua umuhimu pia wa mchezo huo, kama tutafanikiwa kupata matokeo au tutapoteza. Kwa hiyo tunaingia na approach ya kuhitaji pointi kwa sababu ya msimamo unavyoonyesha. Sisi hatuna tunachokitafuta zaidi ya kutafuta ushindi. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atuamshe salama kesho, twende tukatimize majukumu yale ambayo tumekusudia kuyafuata hapa Dar es Salaam.
Swali kwa mwalimu.
Hakuna sekiri, na ndio maana Yanga wamekuwa mabingwa kwenye ligi yetu tunaenda kucheza. Tunajua Yanga ni timu nzuri, timu bora na timu ngumu pia. Lakini wao wapo kwenye hii ligi na sisi tupo kwenye ligi hii. Sisi siku ya kesho tunahitaji matokeo. Hatutokuwa tunawaangalia wao wako vipi au wao ni nani. Sisi tunahitaji matokeo ili mradi yaweze kututoa pale tulipo, kutuweka sehemu salama.
Swali kwa mchezaji. Labda Said, wanaotamania heri, wanaombea heri kuelekea mchezo wa kesho, unawaambiaje?
Nawaambia watu wapenzi wa timu ya Tabora United wawe na amani, walikuwepo mkoani tuwaacha, na wengine walikuwepo hapa Dar es Salaam waje kwa wingi, watakuja kuona kitu tulichokuwa tumewaandalia.
Basi shukrani sana na kila la heri.
Okay.
I think for tomorrow I don't need to call Wananchi. Wananchi, they will come in. We want to say Hongera sana, and we want to dedicate this I think was brilliant league we won in the way like we play, the how the goal scorer, but in part of this is thank you to the Wananchi, because always they support the team. They have a love unbelievable for the club, and we play for them, and tomorrow we will try in this 90 minutes to give our best for they can enjoy this game. Thank you very much.
Thank you, coach.
Ni kocha mkuu huyo wa kikosi cha Young Africans Miguel Gamondi akizungumza namna ambavyo kikosi cha Young Africans kimejiandaa kuelekea mchezo wa kesho, akizungumza mengi ikiwemo rotation ya wachezaji, lakini pia namna ambavyo celebrations zitakapokuwa siku ya kesho kwa uchache wake. Lakini kwa sasa ni jiunge naye mchezaji Ibrahim Abdullah Bacca naye kuzungumza namna ambavyo wao kama wachezaji pia wamejiandaaje kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Tabora United. Ibrahim, karibu na zungumza na wanahabari. Nyinyi kama wachezaji mmejiandaje kuelekea mchezo huu wa kesho dhidi ya Tabora United?
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumejiandaa vizuri sisi kama wachezaji na kwa niaba ya wenzangu tupo vizuri. Nadhani jana tumetoka zetu Dodoma, lakini leo tutafanya mazoezi ya kurecover kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Tabora. Sisi kama wachezaji mwendelezo wetu ni kuhakikisha tunapata matokeo na tunapata ushindi katika mchezo wa kesho na bila kuruhusu goli. Kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tunasubiri muda na wakati ufike. Baada ya mchezo nadhani ndio tutasherehekea ubingwa, lakini cha kwanza kwa sasa ni kuhakikisha tunapata ushindi katika mchezo wa kesho dhidi ya Tabora. Then mengine atafuata.
Sawa. Maswali kwa mchezaji? Maswali? Mnakwenda kucheza na Tabora United, si mpinzani mwepesi, tunaweza kusema hivyo. Kwa sababu gani? Ni nafasi aliyokuwepo kwenye ligi kuu ya NBC akihakikisha kwamba anaendelea kusalia kwa msimu ujao. Labda kama wachezaji, yawezekana hili likawalekea ugumu zaidi kuelekea mchezo wa kesho.
Nadhani kila mchezaji hilo analijua, na nadhani mchezo wa mwisho tulicheza pale nadhani kwa Dodoma.
Yeah.
Nadhani waliona ugumu wa mpinzani, lakini kama wachezaji na kila mtu ambaye kwa sasa anataka kupata nafasi na ambaye anapata nafasi, basi ni wakati wa kutumia nafasi na kuonesha katika pitch nzuri kama Mkapa. Nadhani ni wakati mzuri kuonesha na kutoa energy, kutoa kitu kizuri kwa mashabiki pamoja na kwa mwalimu pia.
Zungumza na wana Young Africans ambao wanakutazama hivi sasa na wapenda ligi kuu ya NBC, namna ambavyo kuwakaribisha kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Tabora United.
Mimi nataka kuambia tu wapenzi na wadau pamoja na wanachama wa wananchi, nitashangaa sana kwa miaka karibuni hivi nyuma tulikuwa tunatafuta furaha. Nadhani sasa furaha imekuja, imepatikana. Kwa nini tusije tukasherehekea pamoja katika uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya kumalizika kwa mchezo na baada ya kupata matokeo mazuri inshallah. Nadhani ni wakati mzuri wa kujitokeza kwa wingi. Iwe watu wanatoka Dodoma, tushindwe sisi ambao tupo Dar kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Mkapa, itakuwa ni swala la kushangaza kwa upande wangu. Kwa hiyo niwaombe tu tujitokeze kwa wingi. Sisi tupo vijana wenu na tutawapa burudani ya mchezo, je, tutasherehekea ubingwa kwa pamoja. Napenda mjitokeze kwa wingi.
Shukrani sana na kila la heri.
Asante sana. Shukrani.
Asante.